Bwana asifiwe. Natumai uko mzima, salama. Mahali popote ulipo unanitazama, natumai uko salama. Na ni jioni tu nyingine njema ambayo Roho Mtakatifu amenielekeza nikaweza kushare na wewe jambo hapa ambalo sisi wengi tumefungwa macho, ama ni siri ambayo labda shetani yako anataka ujue, na sasa Mungu kwa neema angependa ujue. Ni hii mambo na jambo ambalo wengi sana wanatafuta, kufanikiwa na kubarikiwa. Kuna watu wanatafuta baraka, kuna watu wanatafuta mafanikio, lakini hawajui namna gani. Na ndio ukapata wengi wamepotea njia sana kwa kukosa maarifa. Lakini maarifa ya kufanikiwa na kubarikiwa yamo katika neno la Mungu. Nitakupeleka moja kwa moja katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8. Biblia inasema kwamba mtanisamehe, na nina Biblia ya Kimombo tu, but nitajaribu sana kuweza kuirejesha kwenye Kiswahili jinsi Roho Mtakatifu, hata nisipoiweka kamilifu kabisa, but nita make sure Roho Mtakatifu atanielekeza ili ukapate kuelewa zaidi. Nitasoma, that is Joshua chapter 1 verse 8. Be sure that the book of the law is always read in your worship. Study it day and night. Make sure that you obey everything written in it, and then you will be prosperous and successful. Amen. Biblia inatuambia ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke vinywani mwetu, tukiimbe katika sifa, katika maabudu, tukitafakari usiku na mchana, na tuhakikishe ya kwamba tunatenda yale yaliyomo katika kitabu hiki cha Torati, na hapo ndipo tutapata kubarikiwa na kufanikiwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Umeona, chanzo chetu cha mafanikio na kubarikiwa ni katika neno la Mungu. Biblia inasema kwamba lazima tusome neno la Mungu, tutafakari juu ya neno la Mungu usiku na mchana. Tuliimbe neno la Mungu kwenye sifa na maabudu, kuomba kila wakati. Na zaidi na la muhimu ni kutenda, ni kuliweka neno la Mungu kwa matendo. Tenda lile neno linakuambia. Neno kama linakuonya usifanye jambo lolote, labda usizini, usiibe, usimtende mtu yeyote uovu. Kila onyo ambalo neno la Mungu linakupa, sikia, tii hiyo amri. Achana na hiyo dhambi, achana na huo uovu. Ikiwa neno la Mungu linakuongoza, samehe, samehe. Linakuonyesha fanya hili, fanya hili. Tembea katika neno la Mungu. Eka neno la Mungu kwa matendo. Penda kusoma neno la Mungu. Litafakari usiku na mchana. Liwe katika kinywa chako. Unapoanza kuimba, anza kuimba neno la Mungu. Na zaidi liweke kwenye matendo, na pale ndipo utataka kufanikiwa. Mafanikio hayamo katika vinywa vya manabii wa uongo. Sio kwa yale mafuta, sio kwa yale maji, ama ule mchanga unaambiwa leta mchanga, leta funguo, waombee, ishara kwamba unapata gari kesho. Kuna jambo moja huambiwi ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya Mwenyezi Mungu. Hilo ndo jambo manabii na pastors wengine wengi hawaambii watoto wa Mungu. Wanawaambia tu mafanikio iko njiani inakuja, gari iko njiani inakuja, na wewe unagagaa, amen, I receive it, I receive it, you receive it. Umejiangalia, umejichunguza, una dhambi, na ndio hivyo unakubaliana na pastor. Mtumishi wa Mungu ambaye anatembea katika njia za Mungu ambaye ni wa kweli, kitu ya kwanza unapoenda kumwambia unataka, uko na shida fulani, unataka Mungu akufanikishe, unataka Mungu akubariki, mchungaji atakwambia, na je dada ama ndugu, maisha yako unayoyaishi yako vipi? Yako sawa na Mungu?
Unatembea katika njia za Mungu? Unatembea maisha yako ni yako sawa na mapenzi ya Mungu? Ataanza kukuinterrogate, ataanza kuangalia ndani ya maisha yako, ataanza kukupeleka step by step kukuonyesha ya kwamba lazima uziungame dhambi zako, lazima uachane na njia zako mbaya, lazima ufanye hivi. Atakupeleka pole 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 pole, atakuja tu na kuanza kukuambia receive car, pokea gari, pokea nyumba, deni lako limelipwa. Nani amekwambia Mungu anajibu maombi ya mwenye dhambi? Na Mungu, mtu mwingine atakuja kunichallenge, mbona makahaba, malaya, wezi wanafaulu? Mafanikio yao hayatoki kwa Mungu. Mafanikio yao hayatoki kwa Mungu kamwe, maana Mungu hawezi enda kinyume na neno lake. Mungu amesema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya Mwenyezi Mungu. Na yale ambao wanajibiwa maombi wale, wanajibiwa na yule mwovu shetani. Lengo lake ni nini? Wanajibiwa ili wazidi kutembea katika ule uovu, wakidhani ya kwamba Mungu anawapenda, anawafanikisha, amewabariki. Lakini shetani amejua watalipia mwisho kwa moto wa kuzimu na jehanamu. Hiyo ndio pale ndipo shetani amewekea mtego. Lakini hapa duniani atawapa kila kitu, wataenjoy. Lakini wewe mtoto wa Mungu, ziungame dhambi zako. Pasta wa kweli ama nabii wa kweli atakuelekeza katika toba na atakwambia soma neno la Mungu, angalia mahali ambapo limekwambia tubu, tubu. Angalia mahali ambapo limekwambia fanya hii, fanya hivi. Angalia mahali ambapo linakuonya, onyeka. Na pale utapata kufaulu. Huyo nao sasa ndio mtumishi wa Mungu wa kweli anayekuelekeza katika njia iliyo. Tusinukue mawazo, tusichukue maneno ya watumishi wa Mungu wasiotueleza ukweli ya kwamba mafanikio yetu yamo katika kulisoma neno la Mungu na kuliweka katika matendo. Biblia imesema wazi ya kwamba ni kwa neno tu la Mungu, hapo ndipo kuna baraka na mafanikio yako. Ni kwa kuliweka neno kwenye matendo. Maana ukiliweka neno kwenye matendo, kumaanisha kwamba unatembea katika njia za Mungu, unampendeza Mungu, una haki mbele ya Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo chochote utaomba una haki ya kupokea, kwa sababu mbele zake una haki. Wengi wetu tunateseka saizi kwa sababu tumelisonga mbali na neno la Mungu. Hatulipendi neno la Mungu. Tumelichukua kama riwaya, tumechukua kama storybook, tumechukua kama ni stori za kina Musa, stori za kina Yoshua, stori za kina Daudi. Bali huu neno la Mungu ni mwongozo wa maisha ambayo inafaa uishi. Ni njia ya kweli, ni nuru. Maana ukiingia katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105, neno la Mungu ni taa katika miguu yako na ni nuru kwenye njia yako. Neno la Mungu likiwa kwenye miguu zako, hautatembelea waganga, hautaenda kwa nini, hautaenda kwa waganga, hautaenda kwa wachawi. Nitakuja kufunza hiyo topic. Ukiwa na neno la Mungu, hautatembea katika uovu. Miguu zako hazitakanyaga mahali pabaya. Kwa hivyo tufanye nini? Tutembee katika neno la Mungu. Na pia katika kitabu cha Yakobo Biblia inatuambia kwamba yule ambaye analisoma neno la Mungu ni sasa na kuto kuliweka kwenye matendo ni sasa na yule ambaye anajifanya nini, anajiangalia kwenye kioo, anaona vile anafanana na kisha anaondoka. Akifika pale mbele ama akifika pale mbele anajisahau vile alikuwa anafanana. Kwa hivyo tuwe watu wa kusoma neno la Mungu, tulitafakari usiku na mchana, tuliweke kwenye matendo, tuenende katika neno la Mungu. Tusingojee tu tuambie na manabii kwamba hivi na hivi na hivi. Mtoto wa Mungu, ulizaliwa na baraka zako, ulizaliwa na mafanikio yako. Hauhitaji pasta akutabirie, hauhitaji pasta akwambie, hauhitaji nabii wa uongo akwambie. Wewe ulizaliwa na baraka zako, lakini baraka zile zina kanuni zake. Yale mafanikio ulizaliwa nayo, lakini yana kanuni yake. Kanuni ni hivi: lisome neno la Mungu na uliweke kwenye matendo.
Na pale ndipo utafanikiwa, na pale ndipo utabarikiwa. Hiyo ndiyo kanuni ya mafanikio tuliyopewa, tuliyozaliwa nayo. Ni kuenenda katika neno la Mungu, ni kuliweka neno la Mungu kwenye matendo. Kwa hivyo mpendwa, jiulize, ni mara ngapi umesoma neno la Mungu? Na ni mara ngapi umeenenda umelifanya, yani umeliweka yale, umeweka yale maneno ambayo umeyasoma katika matendo. Hiyo ndio weakness ambayo tuko nayo. Sio kwamba vile mimi ninahubiri, ninafunza hili somo ya kwamba niko sawa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba ni moto linachoma, ni panga linakatakata, ni nyundo linagonga. Limekuja kukugonga, linanigonga mimi. Linakuchapa, linanichapa mimi. Linakukata, linakata mimi. Lakini zaidi ya yote tushukuru, maana tunafunzwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sisi tumekuwa wasomaji wa neno la Mungu kama riwaya, kama storybook. Lakini neno la Mungu ni tofauti, ni zaidi ya vile tunalolifikiria, ni zaidi ya vile tunalolidhania. Na ndio maana sisi wote tunahangaika, tunafanya kazi, lakini mwishowe kwa sababu tumekuwa viburi kulisoma neno la Mungu. Hatutaki kuenenda katika neno la Mungu. Hatutaki kutenda mapenzi ya Mungu na kukua na kutii sauti ya Mungu inapotuambia kwamba tuwe watu wa kusoma neno lake na kuliweka kwenye matendo. Hatuna nuru wala taa kwenye miguu zetu ambayo ni neno lake. Na ndio maana tumekanyaga katika uovu. Mtu anaposhindikana kabisa ataona afadhali nikimbie kwa mganga, afadhali niende kwa frimaso, afadhali niende kwa mchawi, afadhali nitumie mizimu, afadhali nitafute majini yanitajirishe. Tumepotea. Afadhali niende nitafute yale maji ya ule nabii, ni yale mafuta ule maisha, mafuta ya upako. Tumepotea. Neno la Mungu ndio ufunguo wa mafanikio, ndio ufunguo wa baraka zako, na ni kulisoma na kuliweka kwa matendo. Ukishaliweka kwa matendo, mwenzangu, hapo ndipo utakapofanikiwa, hapo ndipo utakapobarikiwa. Kwa hivyo kama una Biblia, nenda nunua. Kama hujawahi chukua neno Biblia ukasoma, unategemea tu mtumishi wa Mungu ama pastor asome pale Biblia pale Sunday kwa madhabahu, na ukishasikia hivyo imeisha na hata utalitazama ndani yako. Ole wako, badilika sasa. Tafuta Biblia, chukua muda jisomee. Chukua muda jisomee. Ule muda ambapo unakuwa free, chukua, soma neno lako. Sacrifice hata usingizi wakati mwingine. At least usome tu neno la Mungu. Yaani kesha wakati mwingine kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Ifike wakati chukua tu hata mfungo wa kusoma neno la Mungu. Yaani tujitolee kusoma neno la Mungu. Tujitolee kusimama na neno la Mungu. Maana hili neno tunaposoma sio ati kwamba tunamfanyia Mungu favor ama ni ile tunasaidika sisi wenyewe. Maana neno la Mungu ni silaha ya ulinzi, ni kinga, ni ya mafanikio, ni baraka zetu. Neno la Mungu lina kila kitu tunachohitaji. Neno la Mungu ni ufunguo wa kila kitu ambacho tunahitaji. Ni ile mimi na wewe tujitolee. Ni ile mimi na wewe tuchukue muda wa kusoma neno la Mungu, na sio kulisoma tu, tuliweke kwenye matendo. Tulitafakari usiku na mchana, tuliimbe kwenye sifa na maabudu zetu. Na wakati mwingine shetani atafanya vigumu sana kwako kuweza kulisoma neno la Mungu.
Anakuonyesha kwamba ni ngumu kuliweka neno la Mungu kwa matendo, ati kwamba haiwezekani. Nataka nikwambie kwamba ni hili hili neno tena linakwambia kwamba tutaweza kupitia Kristo atakayetuwezesha. Yesu ndiye atatuwezesha tukaliweke neno kwa matendo. Yesu ndiye atakayetuwezesha tukalisome neno lake. Manake shetani atakuja kukupiga na usingizi wakati unahisi kusoma neno la Mungu, usingizi unatokea. Unasikia kulala. Wakati unataka kusoma neno la Mungu, hapo ndipo unapata kwamba unaanza kusinzia, unaanza kuwa na miayo, kupiga miayo, unaanza kuanza kuwa na mawazo. Confusion inakuja. Lakini hizo ni baadhi tu ya mbinu za shetani ili usisome neno la Mungu. Lakini omba Yesu akapate kukukomboa nazo, maana imeandikwa akikuweka amekuweka huru kabisa. Akakukomboe ili ukapate kulisoma neno la Mungu, ili ukapate kuliweka neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu na kuliweka kwenye matendo, maana hapo ndipo utafanikiwa. Shetani anajua mbinu ya kwamba neno la Mungu, watoto wa Mungu wakisoma neno la Mungu na waliweke kwa matendo, watafanikiwa. Na mafanikio zaidi zaidi ya yale ambayo shetani hataki kufanikia ni kuurithi ufalme wa mbinguni. Kwa sababu ukitembea kwa neno la Mungu, wewe ni mrithi wa ufalme wa mbinguni. Na ndio maana shetani hataki kabisa. Kwa hivyo tumuombe Yesu atuwezeshe tusome neno lake. Na sio kulisoma tu, zaidi tumwambie tuwezeshe Yesu, tueleze kusoma, kufanya nini? Kuliweka neno lako kwenye matendo, tutembee katika neno lako. Maana hili neno ni nuru na ni taa, na tena neno hili ndilo litakalofanya tukae wasafi mbele zako, tuwe watakatifu mbele zako. Maana imeandikwa kwamba bila utakatifu hatutamwona Yesu. Na tukitembea katika neno la Mungu, tutapata kwamba tutatembea katika njia za utakatifu, na pale tutapata nini? Tutapata kumwona Yesu mwisho. Tuambie Mungu atuwezeshe. Tuambie Mungu atuwezeshe kutembea katika neno lake. Tumwambie Mungu atuwezeshe kuliweka neno lake kwenye matendo, tukaenende katika njia zake. Usiogope, Mungu ako pamoja naye. Ambia Mungu akupe Roho Mtakatifu akufunze kusoma neno, maana neno la Mungu linahitaji Roho Mtakatifu kusoma. Sio kama vitabu vingine hivi unahitaji tu kujua kama ni Kiingereza ama Kimombo, unataka tu kujua kusoma na kuelewa Kimombo, na pale utasoma hiyo riwaya, ama kama unajua Kiswahili na pale utasoma na utaelewa. Neno la Mungu niliko kwenye mafumbo, linahitaji Roho Mtakatifu akufunulie, akuelekeze, akuwezeshe. Kwa hivyo omba Roho Mtakatifu akuwezeshe ukasome neno la Mungu, akakupe upambanuzi ama akufafanulie neno la Mungu ukalielewe kwa ndani kabisa, na kisha akakuwezeshe ukaenende katika neno la Mungu. Maana pale ndipo utakafanikiwa, pale ndipo utakapobarikiwa na utaendelea zaidi. Kwa hivyo kuna jambo ambalo unafanya nini? Commit yourself to the word of God. Soma neno la Mungu, liweke kwenye matendo, simama na neno la Mungu, na pale utafanikiwa, utabarikiwa, utaendelea katika maisha yako. Kwa hivyo tutoke kwa mambo ya mafuta ya upako, tutoke kwa maji ya upako, tutoke kupeleka udongo, kupeleka funguo, sijui kupeleka nini. Ulizaliwa na mafanikio yako, ulizaliwa na baraka zako, lakini zina kanuni za kupokea. Ni kulisoma neno la Mungu, kulitafakari usiku na mchana na kuliweka kwenye matendo. Na pale ndipo utakapofanikiwa na kubarikiwa. Usidanganyike sasa. Nimekupa siri kupitia Roho Mtakatifu ambaye ameniongoza. Alinipa hii siri na nimeshare na wewe hii siri. Kuanzia leo, kaa chini, chukua muda wa kusoma neno la Mungu na uombe Yesu akuwezeshe unapolisoma ukalielewe na ukaliweke kwenye matendo. Na kuomba. Na naomba Roho Mtakatifu akusaidie sana. Anisaidie na pia anisaidie mimi. Atusaidie sote tutembee katika neno lake. Maana tukiwa na neno lake hatutaanguka kwenye majaribu. Hatutaendeta katika giza na kufanya matendo ya giza. Maana Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni taa na tena neno la kwa miguu na tena ni nuru kwenye njia zetu. Hatutaangukia maovu, manake tuna taa na nuru katika njia na miguu zetu.
Kwa hivyo wapendwa, najua natumai ya kwamba hii video imekusaidia na umejua kwamba una mafanikio yako, Mungu alikubariki. Kwa hivyo usikate tamaa, usikate tamaa, zidi kuomba na uzidi kusoma neno la Mungu na zaidi liweke kwenye matendo, na hapo ndipo utabarikiwa na kufanikiwa. Kwa hivyo barikiwa sana. Shalom, shalom. Mungu akubariki na azidi kukuongoza na akupe nguvu na tamaa na bidii ya kusoma neno lake na zaidi kuliweka kwenye matendo. Hilo ndilo ombi langu kwako siku ya leo, wewe ambao unanisikiza, wewe ambao unanifuatilia, katika jina la Yesu Kristo, pokea uwezo wa kusoma neno la Mungu, pokea uwezo na nguvu ya kusoma neno la Mungu na pia kuweza kuweka kwenye matendo katika jina la Yesu Kristo. Na kama umependa hii video, tafadhali naomba ukishamaliza kusikiza usijiekee, share na mwenzako pia na yeye ajue, share na mwenzako. Na kisha naomba utasubscribe kwa channel yangu ili Roho Mtakatifu anaponielekeza nitazidi kushare zaidi nawe na wengine wale ambao utatuma. Kwa hivyo utakuwa tena ni njia moja tuna evangelize mimi na wewe, kwa sababu Roho Mtakatifu amenipa hivi, hii video ukiipata upatie mwingine, tutakuwa tuna evangelize, tunapeleka habari ya Yesu ama Injili katika, yani kupitia kwa watu tofauti tofauti. Kwa hivyo barikiwa sana, Mungu akubariki na azidi kukutia nguvu katika kusoma neno lake kila wakati. Shalom, shalom.